Mimi siku zote nikiwa kwenye chumba kimoja au kwenye kikao kimoja, kiwe cha ndani au cha nje, na Maalim Seif Sharif Hamad, huwa ninakuwa mdogo sana. Na mara nyingi ujana una shida zake. Kuna watu wengi hapa nimewazidi umri, lakini kwa Maalim mimi ni kijana. Ujana una matatizo yake. Sisi vijana mara nyingi kwa sababu ya ujana wetu hatujui kwamba kuna watu ambao wameacha kuwa watu binafsi. Kuna watu ambao kwa sababu ya mchango wao katika historia ya jamii, katika historia ya nchi, wamekuwa ni taasisi. Maalim Seif Sharif Hamad is an institution. Ni taasisi. Umchukie, umpende. Maalim Seif Sharif Hamad is the historic leader of the Zanzibari people, whether you like it or you don't. Kama ni bei ya kupigania haki za Wazanzibari, Maalim Seif Sharif Hamad has paid more than his fair share. Wangapi humu mnafahamu kuwekwa kizuizini? Wangapi mnafahamu? Nikisema mnafahamu sio kile cha kusoma kwenye sheria, hicho hata mimi nakifahamu. Nani amewekwa kizuizini? Ukiwekwa kizuizini hutuhumiwi kwa kosa lolote, hushtakiwi kwa kosa lolote, huambi, yani unafungiwa tu. Unaadhibiwa bila kosa, unaadhibiwa bila hatia, hupelekwi mahakama yoyote ukaambiwa umekosa hivi. Nani miongoni mwetu hapa ameonja adha ya detention without trial? Maalim Seif Sharif Hamad na wenzake kina Babduni, nani mwingine? Suleiman Masud, Hamad Masud, wangapi? Sasa. Na hiyo ni miaka ya 80, sio miaka ya 90 wakati tulishaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, sio miaka ya 2000, sio jana, sio juzi. This man was in detention in 1987. Alikuwa anapigania haki wakati wote tulikuwa wengine tuko CCM, wengine tunanyonya, wengine hatujazaliwa. Kwa hiyo Maalim Seif Sharif Hamad ni taasisi. Ni wachache watu wa aina hii wanazaliwa katika vipindi vichache katika historia. Kwa hiyo tunapaswa kumheshimu sana huyu mzee. Maalim, shikamoo. Sisi wa Chadema.